Moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Erick Martin. Asante sana Abu Shatri kutoka hapo Washington DC. Hii ni Swahili Villa TV kutoka hapa jijini Dar es Salaam, na kubwa zaidi ni kuhusiana na sakata la mchezaji Benard Morrison, mchezaji wa kimataifa kutoka nchini Ghana ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Yanga na kisha kusaini mkataba na klabu ya soka ya Simba, na mkataba huo ukileta utata wa hali ya juu. Ni siku tatu tangu shauri hilo lianze kusikilizwa katika shirikisho la soka hapa nyumbani nchini Tanzania TFF, na hatimaye leo hii shughuli imekwisha. Mchezaji Benard Morrison ameshinda shauri lake dhidi ya Yanga, na mwenyekiti wa kamati hiyo ya sheria na hadhi ya wachezaji Elias Mwanjala amesema mkataba wa Yanga unaodaiwa kusainiwa na Morrison ulikuwa na mapungufu. Hapa studio jijini Dar es Salaam nipo na mchambuzi wa masuala ya michezo ambaye anajitambulisha. Habari ya muda huu?
Safi, habari zako mtangazaji?
Salama kabisa. Swahili Villa TV kutoka Washington DC nchini Marekani. Nini haswa kilikuwa kimegubika sakata la Benard Morrison na hatimaye kamati imemuidhinisha kwamba ni mchezaji wa Simba?
Tatizo kubwa kama ilivyokuwa imeripotiwa awali ni mkataba baina yake na klabu ya Young Africans ambao ulikuwa unaonekana kwamba una matatizo. Klabu inasema ina mkataba, lakini mchezaji awali alikuwa amekana huo mkataba. Kwa hiyo ni swala ambalo likapelekwa moja kwa moja kwenye kamati husika, ambapo wamejadili katika kutazama wameona kwamba baadhi ya vipengele vya kwenye huo mkataba kwamba havikuwa sawa, hivyo moja kwa moja shauri likawa limeisha kwamba Benard Morrison hana mkataba na klabu.
Sasa ni rasmi, Benard Morrison ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba.
Ya, hatuwezi kusema kwamba ni mchezaji halali wa klabu ya Simba, ila ni mchezaji ambaye yupo huru kujiunga na klabu nyingine yoyote ile.
Bila shaka amekwisha kusaini mkataba.
Ya, na hilo ndo kama unavyosikia kwamba swala lake litapelekwa kwenye kamati ya maadili, kwa maana ya kwamba kabla ya kesi yake na klabu yake ya zamani Young Africans haijahukumiwa, yeye tayari akawa ameonekana kusaini kwenye klabu nyingine, na ndio maana kamati husika imeamua kusukuma swala lake hilo kwenye kamati ya maadili.
Na endapo kamati ya maadili ikimkuta na makosa, nini kinaweza kikamtokea?
Kwenye kamati ya maadili kwa aina ya kosa lake, maana yake anaweza kufungiwa kujihusisha na masuala ya mpira kwa kipindi hiki.
Naam, asante sana. Ni mchambuzi wa masuala ya soka kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania ambaye tupo naye katika studio zetu ndogo za Swahili Villa TV. Hiki ndicho ambacho kimejitokeza hapa jijini Dar es Salaam kufuatia sakata la mchezaji Benard Morrison. Kutoka hapa mimi ni Erick Martin, Swahili Villa TV, Dar es Salaam, Tanzania.